Karibu ndugu mtazamaji wa Pov TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibuni sana.
Anaitwa Msafiri.
Ndugu Msafiri, niko na maswali machache ya kukuuliza. Swali la kwanza linasema, je, ni kwa nini watu walio wengi hawataki kwenda kupima afya zao au wanaogopa kwenda kupima afya zao? Hili wewe unalizungumziaje?
Ni kweli tabaka lililo kubwa halipendi kwenda kucheki afya. Juzi tulikuwa wote pale hospitali, tumeenda tumecheki afya na nini, lakini umeona watu pale walikuwa ni watu watatu tu. Watu hawapendi kwenda kucheki afya zao, wanaogopa, wanaogopa. Yaani hospitali kwa ujumla sio sehemu ambayo imejengewa mazingira fulani ambayo ya kupenda, ya watu kupenda kwenda kucheki afya zao. Kuna wanaotamani kwenda, lakini kwa sababu ya uoga na misingi ambayo namna mazingira yalivyo wanaogopa. Lakini kuna ambao hawataki kabisa kusikia. Ukiwaambia habari za hospitali hawataki. Wengine wanaogopa kupata pressure kwa sababu ni waoga. Kuna watu ambao ni waoga. Ukimwambia, ukimpa taarifa fulani, yani kuna watu ambao automatically hataki kusikia taarifa ya kumhuzunisha au taarifa ambayo sio nzuri, hataki kusikia. Ndio ni sawa, watu wote hatutaki kusikiliza, hatutaki kupata taarifa ambazo sio nzuri, lakini kuna mtu hataki kusikia kabisa, yaani kwamba aambiwe kwamba unaumwa sehemu fulani, unaumwa kitu fulani, hataki. Kwa hiyo watu tunaogopa, tunaogopa kabisa kwenda hospitali, tunaogopa, hatupendi kwenda hospitali na tunapaogopa, hata kama ni swala la kucheki afya tu. Watu wengi hawana hiyo tabia wala hawajajijengea hiyo misingi.
Ndugu Msafiri, je, kuna faida gani za mtu kwenda kucheki afya yake?
Faida mojawapo kubwa ya mtu kucheki afya yake ni lazima huyu mtu atajijua afya yake namna alivyo. Yaani lazima utajijua, mimi naumwa au mimi ni mzima. Unaona? Na kwa kujua afya yako jinsi ilivyo, utajua la kufanya. Maanake kama unaumwa utapewa dawa ili upone uwe mkamilifu. Kama una shida nyingine, kuna vitu madaktari wako pale watakwambia kwamba unaumwa unapaswa kutumia hichi. Unaumwa unapaswa au kwa afya yako ilivyo unapaswa kuacha hiki ili maisha yasonge, uwe mtu mwenye afya bora na ambaye una nguvu. Lakini pia kwa kujua afya yako ilivyo, unaweza kujifanyia maamuzi mwenyewe. Yaani unaweza kufanya maamuzi, je, nimeshajua afya yangu, mimi ni mbovu, niendelee kuwa mbovu nife, au nijiimarishe niwe mkakamavu niendelee na mambo yangu? Kuna watu wameweka mipango. Mtu ameweka mipango ya kufika mwaka 2014 amenunua magari 6. Mtu ameweka mipango ya kufika mwaka 2030 akiwa na nyumba za kutosha ama godown au viwanja vya kutosha. Ndo ameanza sasa kujitafuta kimaisha. Sasa huwezi kwenda tu kibubububu kwa sababu unajitafuta. Cheki afya yako, ujue je, afya yako itakufikisha 2030 huko unakotaka wewe. Ukisha cheki afya utajua, kumbe nilikuwa sifiki hata kesho, inabidi nitumie dawa ili nifike, au inabidi nibadilishe mtindo wangu wa maisha kwa sababu unaniletea shida, niishi mtindo huu wa maisha. Kama nilikuwa ni kwenye gari tu, sasa niendeshe baskeli. Kama ilikuwa ni kwenye baskeli tu, basi sasa nitembee kwa mguu ili afya iimarike. Unaona, vitu utashauriwa. Kwa hiyo moja ya faida ya kujua afya yako ni kwanza kujijua mwenyewe, lakini pia unaweza ukapanga malengo ya kukamilisha. Unaweza ukapanga namna ya kukamilisha malengo yako uliyojiwekea.
Ndugu Msafiri, je, nini kifanyike ili watu waweze kuwa na mwamko wa kwenda kupima afya zao? Karibu sana.
Cha kwanza ni wewe mwenyewe kuchukua hatua. Hatua ya kwanza inayotaka uichukue wewe ni kuacha uoga. Acha kabisa uoga. Hospitali Ni sehemu ya huduma iliyowekwa kwa ajili yetu sisi, iwe ni hospitali za serikali, iwe ni hospitali binafsi, zimewekwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo cha kwanza, acha uoga, nenda kacheki afya yako. Acha uoga kabisa, nenda kacheki afya yako. Unapocheki afya utaambiwa ishi namna hivi, usitumie hiki, tumia hiki. Lakini kama uko salama pia utaambiwa unapaswa kuishi maisha haya ili afya yako endelee kuimarika. Na unaruhusiwa kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na afya yako kwa ujumla. Utauliza. Manesi wale na madaktari ni watu kama wewe. Nenda kaulize, nenda kahoji upate kusaidika. Sasa wewe, ile ni sehemu ya huduma imewekwa kwa ajili yetu. Wewe unakimbia au unaogopa, unataka nani aende? Mimi na wewe tusipoenda kucheki afya zetu, usisubiri mpaka uzidiwe uende ukiwa hoi kwa kupelekwa. Nenda mwenyewe kwa sasa hivi, alafu utazuia kuzidiwa. Ukienda sasa hivi utajijua kwamba natakiwa niishi namna hii. Kama nina malaria nitumie dawa, kama nina typhoid nitumie dawa ili nipone. Kama una malaria na unataka kwenda pale na ujijui, na afu mna tabia za kutumia dawa huku nyumbani pasipokuwa umepimwa, hiyo tabia muiache. Nenda hospitali kapime. Cha pili ambacho kinapaswa kufanyika, cha kwanza ilikuwa ni kuhusiana na wewe, lakini cha pili sasa ni kwa serikali yetu na vyombo husika vinavyohusika na afya. Tunawaomba jamani, toeni elimu ya umuhimu wa watu kwenda kucheki afya zao. Hata kama imetolewa, imetolewa kwa uchache sana, haijatolewa vya kutosha ili watu waweze kupata elimu, waweze kujua. Lakini pia sehemu zenu za kutoa huduma za kiafya ziboreshwe ili watu waone ni sehemu ya kimbilio, sehemu ya kukimbilia kwenda kuuliza juu ya afya, kwenda kusaidika juu ya afya. Mazingira hayajaboreshwa. Na nikisema mazingira hayajaboreshwa, maana yake kwenye swala zima la watoa huduma. Watoa huduma pia naomba niwaambie, mgonjwa anapokuja kwenye hospitali mpokee kwa sura ya kuwa kwamba, yani muonyeshe kwa sura, mwili unaongea. Kuna namna mtu ambavyo akikuangalia utajua kabisa huyu anahitaji kunisaidia, ana hamu ya kunisaidia nipone. Lakini wahudumu wengine unakuta wanaangalia wagonjwa, yani kana kwamba anamuuliza wewe umekuja kufuata nini hapa hospitali? Unaona? Kumbe ungempokea kwa namna ambavyo atajihisi kwamba kweli huyu mtu anapenda kunisaidia, ana moyo wa kunisaidia, ana hisia za kunisaidia, ana feel kunisaidia. Unaona? Sio mgonjwa anakuja hapo hospitali umekunja sura kana kwamba unamuuliza wewe, unaenda unamwambia nenda huko ulikotoka, kafie huko, umekuja kufuata nini hapa? Wakati wewe mhudumu uko pale kwa ajili yake. Tafadhali badilikeni nyie ambao hamuwezi kuweka mfumo rafiki na wagonjwa.
Kijana mwenzangu wa Kitanzania, ndugu zangu wa Tanzania, ni jukumu lako na ni haki yako kwenda kupima afya na kucheki afya yako ili uweze kuishi katika mpango ulio salama. Kama una dalili zozote za magonjwa, kama una dalili zozote za maambukizi ama uko salama, utashauriwa ni jinsi gani ya kujilinda ama ni jinsi gani ya kuepuka ili kupata magonjwa. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare katika channel yetu ya POV. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Nilikuwa na mgeni wangu ambaye anaitwa Msafiri Dick Mabuba. Mpaka juma lijalo tutaonana tena.